Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anasema kuhusu aya ya 10 katika sura Al-Jum'a, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Al-Jum'a 10. Ka'annaka dhahabta lilmasjid لتأخذ شحنة إيمانية تعينك وتسيطر على كل حواسك في حركتك في التجارة وفي الإنتاج وفي الاستهلاك وفي كل ما ينفعك وينمي حياتك. وحين يأمرك ربك أن تفرغ لأداء الصلاة لا يريد من هذا الفراغ أن يعطل لك حركة الحياة، إنما ليعطيك الوقود اللازم لتصبح حركة حياتك على وفق ما أراده الله. Sheikh Sha'rawi رحمة الله عليه يقول: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. سورة الجمعة آية رقم 10. كأنك ذهبت للمسجد لتأخذ شحنة إيمانية تعينك وتسيطر على كل حواسك في حركتك في التجارة وفي الإنتاج وفي الاستهلاك وفي كل ما ينفعك وينمي حياتك. وحين يأمرك ربك أن تفرغ لأداء الصلاة لا يريد من هذا الفراغ أن يعطل لك حركة الحياة، إنما ليعطيك الوقود اللازم لتصبح حركة حياتك على وفق ما أراده الله. Maneno haya anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh katika aya ya 10 ya sura Al-Jum'a, فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Na hii katika sura Al-Jum'a, na baada ya salati Juma ikishamalizika, faidha qudiyat as-salah, na sala Juma ikishamalizika, fantashiru, basi tawanyikeni, fil ardhi, katika ardhi, yani mrudi makazini mwenu, wabtaghu min fadlillah, nendeni mkatafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi ukitumia fadhila hapa hutumika kama mara hii neema yote utakayopata wakati wewe uko nje baada ya kusali kutoka kwa Allah, lakini zaidi kusudio mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu katika kupata riziki na kuweza kulisha aila zenu. Wabtaghu min fadhila. Na ndio kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha dua, unapoingia msikitini unaomba maghfira na unaomba rehma, unasema Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik, Mola nisamee dhambi zangu na nifungulie milango ya rehma zako. Na unapotoka kwenda ukishamaliza ibada zako, sasa hivi unakwenda katika mambo ya kidunia, ukatafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Anatufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema unapotoka msikitini useme Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlika, ewe Mola nighufirie dhambi zangu na nifungulie milango ya fadhila zako. Moja katika hizi fadhila ni riziki, kwenda kutafuta kwa ajili ya upate pesa kwa ajili ya kuweza kulisha watoto wako. Kwa hivyo fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah, mkishakumaliza sala tawanyikeni na mkatafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Hapa anasema kaannaka, kama kwamba dhahabta lilmasjid, umekwenda zako msikitini kwa kusali, litakhudha shuhnatan imania, ili kwenda kuchukua chaji ya imani, umekwenda kutia chaji katika imani yako, izidi nguvu imani katika moyo wako. Imani hii tuinuka, inakusaidia, watusaitir, na kuweza kucontrol ala kulli hawasika, sensi zako zote, hisia zote zako, inakusaidia katika macho yako kutia nuru zaidi, katika moyo, katika masikio yako, katika kusikia mambo ya kheri, katika mdomo wako kusema ya kheri, katika kila jambo la kukusaidia katika maisha yako, fi ala kulli hawasika, hata moyo wako unatulia katika fikra, katika imani yako, na kwamba unajua sasa hivi umemridhisha Mwenyezi Mungu, kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu awe radhi na mie kwa kutekeleza amrisho lake. Haya yote ni katika jumla ya unakujaza kutia nini chaji katika moyo wako, ukawa na nguvu tena, unatia shahna ya imani, na hii ipate kukusaidia tuinuka wa tusaitur, kukusaidia na kucontrol ala kulli hawasika, kwa sababu wewe unapotoka nje kutafuta riziki zako unatumia hisia zako zote za kuona na kusikia na kunusa na kusema na nini mdomo, na yote haya yakiwa yanaambatana na radhi za Mwenyezi Mungu baada ya kushakwenda kutekeleza aliyokuamrisha. Kwa hivyo utaona mambo yako yote inakusaidia hii sala kwa kukutengenezea na kukupambia na kuboresha harakati zako zote za kidunia, ikiwa katika tijara, biashara, ikiwa katika intaji, katika kuzalisha production, ikiwa istihlak, katika matumizi, katika yote ya fi kulli ma yanfauka, na katika kila jambo lenye kukupa manufaa, wa yunammi hayatak, na kukuza maisha yako. Wa hina yaamuruka rabbuk, na pale anapokuamrisha Mola wako, an tafragha li adai sala, uache kila kitu, uwe free kabisa kwa ajili ya kutekeleza sala. La yuridu min hadha alfaragh, hataki kukuachisha kutokana na kazi zako ukawa free kwa ajili ya kwenda kumwabudu. Hataki min hadha alfaragh, katika hii free time yako kwenda kuabudu, an yuatila laka harakat alhaya, hataki kukuharibia, kukustopisha, kukuzuilia mwenendo wa maisha yako, la abadan. Amekukatiza katika kazi, akakwambia ingia kuabudu, haya yako maisha yako yatakwenda vile vile. Mwenye duka anafunga duka lake, anaenda kusali, akirudi wanunuzi wake wako pale pale, bali atajalia zaidi baraka na shukrani. Maanake unapomshukuru Mwenyezi Mungu anakuzidishia. Ina anapokuwa kalifisha Mwenyezi Mungu kwenda kusali, inama liyutika, ili apate kukupa alwaqud, akupe nini? Fuel, akupe nini? Fuel. Waqud neno inatumika maana fuel, kila aina ya nini ya ikiwa kuni, ikiwa petroli, ikiwa mafuta taa, ikiwa diesel, chochote chenye kuwasha, kuleta energy, kuleta nguvu, inaitwa fuel. Kwa hivyo ili akupe fuel yani kuni alazim ambayo unahitajia ni lazima katika mwili wako ipatikane, kukupa nini? Kukupa chaji, litusbiha, ili harakat hayatika, maisha yako yawe ala wifqi ma aradahu Allah, kama apendavyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha wallahu alam.